Katika vitu ambavyo wengi hawakuvitarajia na wengi wameshtushwa navyo ni mara baada ya DC wa Instagram Mwijaku kuonekana tayari amesha sign chini ya Crown Media ambayo iko chini ya Rais Ali Salehe Kiba ama King Kiba. Sasa watu wengi walishangazwa kwa sababu ilikuwa ghafla fulani hivi, hakukuwa na tetesi zozote ambazo zilisemekana, ingawa mwanzoni tulishawahi kumuuliza akasema yeye hana neno lolote, lakini ofa nzuri ikija basi yeye hachagui sehemu gani aende kufanya kazi. Kikubwa anaangalia ofa ambayo itakuja katika uzuri na ambayo itatengeneza mazingira ya yeye kuwa salama na kuwa secure financially. Moja kati ya kitu ambacho anakipinga sana, anasema yeye hawezi kuwa mtu maarufu alafu akawa masikini. Moja kati ya kitu anachokichukia ni kufa masikini. Sasa watu wengi wanajiuliza, Mwijaku amezungumza, ameshaweka wazi kwa nini amehamia Crown, watu waliowashukuru amewashukuru, na kwa nini ameenda kwa Alikiba. Amesema kikubwa ni ofa. Lakini umeshawahi kujiuliza ama je, unajua kwenye mkataba wake kuna vitu gani? Ni nini ambacho ameahidiwa Mwijaku ndani ya mkataba mpya ambao anakuja nao ama ambao amesign pale Crown Media? Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanakipongeza ni kwamba Ali Salehe Kiba watu walijua anakuja kiutani utani pamoja na timu nzima ya kwake, lakini kiuhalisia jamaa hana utani kabisa. Alijipanga na aliamua kuja kisawasawa. Kiukweli katika vitu ambavyo Mwamba amevifanya ni kufanya investment ya maana, investment kubwa, na kiukweli inaonyesha dhahiri kabisa aliamua kufanya anachokifanya. Si kitu kidogo na si kitu cha kubeza, kwa sababu katika vitu ambavyo Ali aliviandika, kwanza kabisa wakati anamkaribisha Mwamba aliandika ujumbe ambao ni mrefu kidogo, alisema hala, ambao ni slogan ya Mwijaku mwenyewe. Alafu akasema hivi: wakati nakuja na wazo la kuanzisha Crown Media, miongoni mwa watu waliokuwa nawafikiria ni pamoja na wewe, mtu wa maana kabisa Mwijaku. Wewe ni mpambanaji sana, unajua kuzitafuta ndoto zilipo na kuziishi kwenye maisha ya uhalisia bila kukata tamaa. Karibu sana nyumbani 92.1 Mwijaku. Tuwapashe habari wa Tanzania na kuwapa furaha ya akili na moyo. Baada ya kukuvisha crown, nikaona namna ulivyokuwa umepoa, umepoa sana DC. Ni ujumbe ambao aliuweka Ali Salehe Kiba. Mwijaku na yeye akasema si vibaya na mimi ni dondoshe shukrani zangu. Kwanza aliweka picha ambayo inaonekana ilitumika katika ile teaser yake aliyoiachia rasmi, akiwa na magunia na matope matope nini, lakini akaandika ujumbe ambao ni mrefu kidogo, FACT, fact. Alafu akasemaje? Mwenyezi Mungu mfalme wangu uliye juu, kijana wako ninashukuru kwa kunipigania mpaka muda huu. Nimepitia mengi na bado ninapitia kila aina ya majaribu, lakini unazidi kuniimarisha. Wakati vijana wenzangu wakinicheka na kunidhihaki mitandaoni, mimi nikachagua kukimbilia kwako. Ninapenda kukuabudu na kukutegemea wewe na sio kutegemea binadamu. Nipe busara ya kuishi na wafanyakazi wenzangu wapya Crown Media, lakini pia niishi nao vema. Vijana wengi tunashindwa kuangalia udhaifu wetu na kutupia lawama udhaifu wa wenzetu, ila mimi sitafeli katika mtego huo. Nipe ujasiri wa kujishusha na kukubali kurekebishwa, na nipe uwezo wa kurekebishika. Mtumie bosi wangu Alikiba kunirekebisha pale ninapokuwa nakosea. Nijaze Roho wako, maana wewe mwenyewe ulisema utatuletea Roho Mtakatifu awe msimamizi kwetu. Basi na aje katika maisha yangu ili na mimi niweze kuisaidia familia yangu. Tengeneza ulimi wangu nipate busara ya kuzungumza, ili maneno yatakayotoka kinywani mwangu yasiharibu kazi yangu, maneno yangu yasimuudhi bosi wangu na wenzangu watakaonizunguka. Nitakapokuwa na hasira au jazba, nitulize kama ulivyotuliza dhoruba ya bahari. Nisaidie kucontrol hisia zangu. Nisaidie kuniweka mbali na hisia za chuki, uongo na kila aina ya uharibifu. Naamini kwamba peace in my portion, my office will be home of joy. Nifundishe busara ya kuwasikiliza wenzangu hapa Crown Media. Mimi ni kijana mwenye kipaji, umenipa jukumu la kuwa influencer mkubwa. Zuia kabisa ulimi wangu pale utakapotaka kuzungumza maneno makali yasiyo na staha kwa wenzangu, maneno ambayo yanaweza kuwavunja moyo. Nipe ushauri bora na mimi nitawashauri vema.
Tupe mimi na wafanyakazi wenzangu wa Crown Media nidhamu na matumizi ya fedha. Tujalie ubunifu wa vyanzo vya mapato na bariki kazi ya mikono yetu. My prayer, Lord, cover my life, fight my spiritual and physical battles. My marriage will give you glory because you and my wife Alicia's and I will make a favorable team. Kaweka hivyo. Ni ujumbe mzito sana wenye maneno mengi, wenye comments kibao. Watu wengi walizungumza ya kwao, mwingine akasema wakimkaribisha, mwingine akasema hongera sana, mwingine akasema hongera kwa busara kubwa, mwingine akasema moja kati ya kitu ambacho umekifanya, umeandika ujumbe mzuri na mrefu ambao hauna baguzi popote. Sasa kitu ambacho wetu wengi walikuwa wakikisubiri na kutamani kukisikia kutoka kwa Mwijaku ni kwamba je, Crown Media wamemlipa kiasi gani? Crown Media wameweka nini kilichomshawishi? Huyu hapa Mwijaku akiweka wazi ofa yake.
Sehemu naangalia unanilipa bei gani, haijalishi wewe hapo kwenu ni mkubwa au mdogo. Mimi naangalia financial status kwangu na pesa unaonipa mimi sasa ndo nitawaonyesha watu wewe ni mdogo au mkubwa.
Kwa ina maana moja kati ya kitu ambacho amekiweka wazi hapa Mwijaku ni kwamba yeye hajaenda Crown kwa sababu labda ya ukubwa wa Alikiba, hapana. Hajaenda Crown kwa sababu ya Alikiba ana jina gani, hapana. Isipokuwa ameenda pale kutokana na ukubwa wa burungutu la pesa ambalo kwa namna moja ama nyingine ndilo lililoingia katika mifuko yake. Kwa hiyo anaangalia ni kiasi gani ambacho amekiingiza na analipwa katika mazingira yapi. Moja kati ya kitu ambacho watu wengi huwa tunashindwa kukizingatia ni hiki. Tunapoenda kusaini mikataba mingi sana tunaangalia je, pesa gani inaingia ama pesa kiasi gani inayokuja, na wengine tunaangalia majina, je nitakuwa na jina kiasi gani? Lakini Mwemba Burton ama Mwijaku amezingatia moja kati ya kitu cha msingi na muhimu sana, mkataba ambao ni wa maana. Watu wanasema kaonyesha kapewa gari mpya, na kweli katuonyesha magari mapya ambayo ameonekana nyumbani kwake, parking pamenoga, though yeye anasema amenunua na aliagiza, lakini inavyosemekana gari ni moja kati ya ofa ambayo Mwamba amepewa ili kujiunga na Crown Media, na hiyo ni usafiri ambao tunafahamu katika makampuni tofauti tofauti watu wanapewa hizi incentives ili aweze kupiga kazi zaidi, lakini wao wanakatana kidogo kidogo. So kwa Mwijaku kumekuwa na moja kati ya kipengele hicho cha kupewa usafiri, ingawa yeye amegoma kuthibitisha moja kwa moja, ila ni kweli kwamba inasemekana katika ofa alizopewa, licha ya kupewa mshahara mzuri, licha ya kuahidiwa pia mapato mema sana, lakini pia amepewa gari ya kutembelea. Tunafahamu ni influencer mkubwa, ana nafasi kubwa ya ushawishi na ana watu wengi nyuma yake wanaomfuatilia. Kila la heri Mwemba Burton. Mimi ni moja kati ya watu ambao wanaheshimu unachokifanya, wanapenda unachokifanya, endelea kukifanya katika ubora zaidi na maisha mengine yaendelea. Wote hatutamani kufa katika hali tulizo nazo. Unapopata nafasi ya kutusua na unapoona tobo ambalo unajua linaweza likanipeleka sehemu moja yenye manufaa na busara, I mean na baraka zaidi, basi ni wazi na ni sahihi tu kuchukua tobo hilo. Hii ni Hatua TV with you everywhere.